Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Yanga inasaka wachezaji kwa ajili ya kuboresha safu yao ya ushambuliaji na sasa mpango wa kumnasa striker wa Biashara United, namzungumzia Innocent Edwin raia wa Nigeria, unakwenda vizuri, wakiwa wamemtengea kitita cha shilingi milioni 30 ili asaini mkataba katika usajili wa dirisha dogo unaoanza wiki 3 zijazo. Mnigeria huyo anatajwa kwenye usajili huo katika kukiimarisha kikosi hicho kilichopanga kuimarisha safu ya ushambuliaji kwenye usajili huo utakaofunguliwa Desemba 16 mwaka huu. Yanga wanataka kusajili striker huyo aliyewahi kuzifunga Simba na Yanga msimu uliopita na Azam FC msimu huu. Hiyo inakuja baada ya safu yao ya ushambuliaji waliokuwa nayo kuonekana butu katika usajili mkubwa. Waliosajiliwa ni Juma Balinya, David Molinga, Sadney Urikhob, Isa Bigirimana, Patrick Sibomana na Maybin Kalengo. Hao wote wameshindwa kufikia katika kiwango ambacho Yanga walitarajia. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya benchi la ufundi la Yanga, uongozi huo umepanga kumsajili mshambuliaji huyo kutokana na kuimudu vizuri ligi ya ndani, na kikubwa wao nguvu na akili zao wamezielekeza kwenye ubingwa wa msimu huu. Chanzo hicho kilisema mabosi hao tayari wamemfuata kwa siri mshambuliaji huyo aliyobakiza miezi 6 kwenye mkataba wake na Biashara. Chanzo chetu pia kiliongeza kuwa tofauti na jina hilo yapo mengine manne, wote wanaocheza nafasi ya ushambuliaji. Kati ya hao wengine ni kutoka nje ya nchi, yupo Michael Sarpong anayechezea Rayon Sport ya Rwanda, wengine wazawa ni Cleophas Mkandala wa Tanzania Prisons, Ayubu Lianga wa Coastal Union na Ditram Nchimbi kutoka Polisi Tanzania. Na nukuu kutoka chanzo chetu cha habari, tayari kaimu kocha mkuu na mzungumzia Boniface Mkwasa alishaikabidhi ripoti yake ya usajili kuelekea dirisha dogo kabla ya usajili wenyewe kuanza. Katika mapendekezo yake ya kwanza ni kuhakikisha wanamsajili mshambuliaji huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Chanzo chetu kinaendelea pia, kama uongozi tayari tumeanza kuwafuatilia baadhi ya washambuliaji. Kati ya hao yupo huyo Innocent anayechezea Biashara katika msimu huu, na lengo ni kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji. Kikubwa kinachotufanya tumfuate Innocent ni kutokana na kuzoea kucheza ligi ya ndani yenye miundombinu mibovu ya uwanja, hivyo ninaamini tukipata kikosi chetu kitaimarika. Hiyo ndo taarifa ya chanzo chetu cha habari. Chanzo hicho pia kilisema Yanga imemtengea striker huyo shilingi milioni 30 za usajili. Alipotafuta mshambuliaji huyo kuzungumzia hilo, alisema hivi namnukuu, "Mimi bado ni mchezaji halali wa Biashara. Kama Yanga wakinihitaji hamna shida, wao wafuate taratibu za usajili tu, hakuna mtu anayekataa kucheza klabu kubwa Afrika." Kwa upande wa Yanga, kaimu mwenyekiti wa timu hiyo namzungumzia Frederick Mwakalebela amesema kuwa muda wa usajili bado haujafika, hivyo tuwape muda. Muda ukifika watasema kila kitu. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.